Makao makuu ya klabu ya soka ya Young Africans, mimi niko na Dosa na mkononi mwake yuko na uzi.
Ana jezi.
Dosa, heri kwa mara ya kwanza ndugu yangu.
Heri, mambo vipi? Kufanyaje?
Dosa yuko makao makuu ya klabu ya soka ya Young Africans na kaja kununua jezi siku yenyewe ya tarehe 6 mwezi wa 6.
Kwa mara ya kwanza. Kuna matata sana.
Tarehe 6, tarehe 6 saa 6 mchana.
Niko hapa tangu saa 2.
Nilikuwa na damu umechangia.
Na damu nimechangia.
Hii hapa ndugu zangu, damu amechangia.
Hii ina
Ni dhahiri mtoto amerudi kundini.
Derek una mambo sana.
Ni dhahiri ndugu zanguni, mtoto amerudi kundini.
Kwani nilitoroka?
Eh?
Nilitoroka?
Tuachie comment hizo washabiki waseme wenyewe.
Wanasema.
Eh bwana, kwa namna ambavyo mumeona mwitikio wa Young Africans hapa makao makuu ya klabu ya soka Young Africans, mwitikio unausemaje?
Mwitikio ni mkubwa na ni mwitikio wa kuigwa na mwitikio ambayo zipo timu nyingi zinaweza zikazindua jezi, lakini kwenye swala la kimwitikio wanaweza wasifike level kama hii. Kwa hiyo ni lazima kuwapongeza mashabiki wa Yanga, ni lazima kuwashukuru wanachama wa Yanga kuona ni namna gani wanaisapoti klabu yao, kuona ni namna gani wanaibrandi klabu yao. Leo ni siku ya kazi, lakini kama unavyoona muda kama huu watu wameacha shughuli zao, watu wameacha vibarua zao, wameona huu ndio wakati wa kwenda kutuaminisha kwamba wao ni Yanga. Kwa hiyo hili jambo ni kubwa kwangu mimi, ni jambo la kifahari, na ndio maana na mimi leo nikaacha vitu vyote nikaona nije hapa. Na niendelee kusema Derek, huu umma ambao unaonekana, mulika vizuri.
Huo umma.
Huu umma ambao unaonekana vizuri.
Hawa wote ni mashabiki wa Young Africans.
Hey,
Hawa wote ni wanachama wa Young Africans.
wapo pia baadhi ya mashabiki wa timu nyingine wako wanavutiwa na project kama hizi. Wanafurahi. Sio kawaida kulikuwa naongea hivi.
Ndio maana mara kwanza nikwambia mtoto amerudi kundini.
Nitanyosha.
Eh?
Nitanyosha.
Wamezindua eh?
Wamezingua. Waambie wajiandae.
Eh?
Wajiandae.
Wamezingua wale.
Wamezingua.
Ukana saa kidogo.
Jamaa una majungu sana. Wamezingua.
Sasa kidogo.
Wamezingua. Wamezingua. Nitanyosha.
Eh? Eh bwana, mbali na mwitikio, nimejaribu kuzungumza na Arafat Haji. To be honest, ameniambia kwamba mashabiki watarajie vitu vizuri. Wanachama hao unaowaona Dosa wamemwamini Arafat Haji. Wanachama hao unaowaona na mashabiki wamewaamini Engineer Hersi Said pamoja na benchi lake jingine. Hawa ndio ambao wamewapa dhamana wale viongozi wakaenda kuiona furaha ya mashabiki wa Young Africans. Nini haswa Dosa unakiona kuelekea kwa msimu ujao?
Kwanza nimpongeze Arafat Haji kwa kushinda, kwa kuaminiwa tena kuwa makamu wa rais wa klabu ya Yanga. Mimi kwa namna Yanga ilivyo hivi sasa, wala haina haja ya nguvu kubwa viongozi kuitumia, mainfluencer kuitumia. Waswahili wanasema mwenye macho haambiwi tazama na mwenye kusikia haambiwi sikia. Usajili uliofanywa na Yanga msimu huu ni usajili wa kimkakati mno, na ni sajili ambazo ukiziangalia kwa wepesi unaweza ukasema Yanga wamechukua wazee, lakini ukiangalia kwa undani zaidi utaona kabisa mpango mkakati wa Yanga ni kwenda kutengeneza standard kwenye mashindano ya CAF Champions League. Na hili niseme wazi, Chapesa na Macha TV, inawezekana. Kama Obama alivyosema yes, inawezekana kuwa rais wa Marekani. Na mimi nasema hapa kupitia Chapesa, kupitia na Macha, inawezekana msimu utakaoanza kesho kutwa Yanga kucheza nusu fainali ya CAF Champions League, Yanga kucheza nusu fainali ya CAF Champions League. Fikiria unapita Shalulile, golini kwako una Djigui Diarra, pembeni kule una Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe, kule una Yao Kouassi, hapa katikati una Ibrahim Bacca, alafu kuna yule beki,
Frank Kamara.
alafu hapa juu una Faruku, juu hapa tena una Duke Abuya.
Benchi una Mudathir na una nyota wengine wako kwenye benchi.
Mwakani tena, mwakani tena.
Mwakani? Dosa, nikimaliza na hili ili niweze kukupa muda unasubiriwa. Neno sita sita, watu wengi walilizua gumzo kweli kweli na wengine wakasadiki kwenda mbali zaidi. Management ya Young Africans wamejaribu kuingia kwenye vichwa vya Watanzania maelfu na maelfu, kuwachokonoa na kuwapa aina nyingine ya story. Kumbe dhahiri bin shahiri haikuwa ina maana hiyo. Mimi pekee binafsi jana Nilipata hiyo kodi nikagundua ya kwamba no one who can stop reggae. Hiki ndicho kitakachokwenda kutokea.
Na hilo Chapesa na Macha. Hapa ndo tunaposema kwamba idara ya habari ya Yanga inafanya kazi kubwa ambayo hata baadhi ya intelligence nyingine kwenye taasisi kubwa zinashindwa kufanya. Kwa hiyo ni lazima umpongeze Ally Kamwe pamoja na jopo lake. Wapinzani wana kazi ya kujifunza hapa. Wana jambo la kuiga hapa. Yanga wameweka tension dunia nzima. Wameweka tension nchi nzima. Tarehe 6 mwezi wa 6.
No, sita sita.
Sita, sita, si ndio?
Tarehe 6 saa 6 mchana.
Angalia umo ulivyofurika.
Na ni siku ya juma ngapi leo? Alhamisi.
Na ni siku ya 6. Angalia umo ulivyofurika hapa. Kwa hiyo ndio maana nikasema hivi, idara nyingine za habari za timu nyingine wana kazi ya kufanya, wana kazi ya kujifunza kuhakikisha na wao wanafanya kama sisi tunavyofanya.
Bwana, nimalize na hili hapa Dosa. Nikiinama nikiinuka. Tarehe 12, lakini sijataka kumaliza tarehe 12 kati ya uzi wetu. Kati ya uzi wa Young Africans. Kati ya uzi wa Young Africans na uzi wa Simba Sports Club, upi ni bora zaidi?
Bwana, nikushukuru sana. Nikushukuru sana, nikushukuru sana.